عظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله. نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد. نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tumo katika kukumbushana yenye faida na sisi tupate kuyafuata, na tunakumbushana yenye hasara na sisi tupate kuyaepuka. Tuko katika maudhui ya Jumaa Akhta'i al-Musallin, mkusanyiko wa makosa wanayofanya wenye kuswali fi salati al-jumua, katika swala ya Ijumaa, watashdidi fi haqqi man tarakaha, na kuonyeshwa namna gani mambo yalivyofanywa mazito sana juu ya haki ya mwenye kuacha swala hiyo. Katika jambo hili, katika darasa iliyomalizika nyuma wiki iliyopita, tulitaja hadithi mbili tatu kuonyesha uzito wa kuacha Muislamu kwenda kuswali Ijumaa, na kama zitafululiza Ijumaa tatu kwa mfululizo hakwenda msikitini, kuna hatari ya kupigwa chapa ya unafiki juu ya moyo wake. Na tukasema chapa hii ya unafiki kama itarembewa juu ya moyo, ni vigumu sana kuitakasa chapa hii, hata kama atafanya ibada ya miaka 10, ina tabu sana kuondoka. Na katika jumla ya maneno ya mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha uzito wa jambo hili, tunapokea tena vile vile wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, na kutokana na Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu awawie radhi na baba yake, amesema man taraka aljum'ata thalatha jum'in mutawaliyatin, mwenye kuiwacha Ijumaa tatu ambazo zimefuatana, faqad nabadha alislama waraa dhahri, mtu huyu ameurembea Uislamu na ameutupa nyuma ya mgongo wake. Kama Ijumaa tatu mfululizo zitakwenda, aziache mtu na hana sababu ya kisheria iliyokubalika kwamba yeye wajibu wa kwenda Ijumaa unaanguka, maana ziko sababu za kisheria, lakini bure bure hivi hivi tu, kwa sababu yuko kwenye musimu wa biashara, Akaona kwamba pato ndo hili hili, wakati ndo huu huu. Huo ni mtihani Mwenyezi Mungu amjaribu. Man taraka al-jum'a, Mtume anasema mwenye kuacha swala ya Ijumaa thalatha jum'in, zikatimia Ijumaa tatu, mutawaliyatin, zenye kufuatana moja baada ya moja, faqad nabadha al-islama waraa dhahrihi, kwa hakika mtu huyo anakuwa ameutupa, ameurembea Uislamu nyuma ya mgongo wake, hana haja nao, ameudharau, ameudhalilisha, hakuona kama ni neema kubwa sana Mwenyezi Mungu aliyomtunukia yeye kujikuta amezaliwa ni Muislamu. Hiyo ni neema kubwa, akautupilia mbali Uislamu nyuma ya mgongo wake. Hadithi ya sita katika mfululizo wa maneno ya Mtume alipoonyesha ugumu wa kuacha mtu kwenda kusali Jumaa bure bure. Wa an Abil Ja'd ad-Damri radiyallahu anhu, na kutokana na Abil Ja'd ad-Damri, wa kanat lahu suhba, na ilikuwa kwake yeye kuna usuhuba wa Mtume, amemwahi Mtume radiyallahu anhu. Moja kwa moja amepokea ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, qala, amesema Mtume, man taraka thalatha jum'in, Muislamu atakayeacha Ijumaa tatu mfululizo, tahawunan biha, hali ya kuwa amefanya uzembe tu, si kama ana sababu yote ile, tahawunan biha, kwa kudharau swala ya Ijumaa, matokeo yake ajijue tu, tabaa Allahu ala qalbihi, Mwenyezi Mungu ameshapiga chapa au muhuri wa unafiki juu ya moyo wake. Haya ni mfululizo wa maneno ya Mtume, yamekuja kwa namna ya mapokezi. Wa maana tahawunan, na maana ya kauli yake Mtume aliposema tahawunan biha, ay liqillati alihtimami biamriha, hii kudharau na kudhalilisha inaonekana wazi wazi Muislam ameweka qillati alihtimami, uchache wa umuhimu, biha, kwa hiyo sala ya Ijumaa hakuna umuhimu wote kwake, bali anayo mambo mengine ambayo yeye kayapa umuhimu, lakini swala ya Ijumaa hakuna umuhimu wote ule. Na anafika hadi kusema ni sunna tu, unaweza ukaswali ya dhuhuri, hiyo Ijumaa ni sunna tu. Ijumaa si sunna, Ijumaa ni fardhi, Ijumaa ni wajibu. Isipokuwa wajibu unaondoka kwa baadhi ya watu na inaweza ikawa sunna kwa baadhi ya watu. Kwa mfano, siku kama ya leo imebahatika, imetokezea kuwa na Idi mbili katika siku moja. Eid al-Fitri imeangukia katika yaumul Jumua. Eid al-Fitr ni Eid na yaumul Jumua ni Eid. Jana kula mchana ilikuwa ni haramu, lakini leo kufunga saumu ya Ramadhani ni haramu. Jana kama angelikula mtu bure bure angepata dhambi, na leo kama atafunga mtu siku ya leo atapata dhambi. Madhali habari imemfikia, hakuna hoja yoyote ya matalia, hakuna hoja yoyote ya nchi yake mtu na mwezi wake. Sasa imebahatika sasa duniani leo kuna Idi mbili, Eid al-Fitri na pamoja na siku ya Ijumaa. Siku ya leo kama mtu ameswali Idi asubuhi, na swala ya Idi ni kama swala ya Ijumaa, isipokuwa tu swala ya Ijumaa khutba inaanza mwanzo na swala baadaye, na swala ya Idi swala huanza mwanzo na khutba ikaja baadaye. Atakaye swali Idi leo asubuhi, kwake yeye wajibu wa kuswali Ijumaa unaanguka, Akipenda anaweza akasali ya dhuhuri, kama atakwenda kusali Ijumaa enda kwake ni nawafil, ni sunna, lakini wajibu wa kusali Ijumaa kama kasali Idi, basi wajibu unaanguka leo. Kwa hivyo ni sunna swala ya Ijumaa kwa baadhi ya watu, sio watu wote, na kwa baadhi ya siku, sio siku zote. Swala ya Ijumaa ni fardhi, ni amri ya Mwenyezi Mungu iliyomo ndani ya kitabu chake kitukufu katika sura maalum, Suratul Jumaa, ambayo Bwana Mtume katika swala ya Ijumaa daima akifululiza kuisoma katika swala ya Ijumaa sura hiyo siku nyingi sana, kwa madhumuni maalum, kwa malengo maalum, kwa kuigandisha kwenye nyoyo za waumini, anaifanya iwe inaudhi tu au inapendwa sana. Kwa yule ambaye atakuwa na kwepa kwepa Ijumaa, sura hiyo kila ikisoma kwenye swala itakuwa inamuudhi tu, inamuudhi tu, inamsugua tu, inamsugua tu mpaka unafiki utoke. Na mwingine atashukuru Mungu, alhamdulillah, nimesibu, nimesibu, tashukuru sana, amri hii nishaitekeleza, nishaitekeleza, ndo nimo sasa hivi kwenye mswala sasa. Basi tahawunan biha, maana ya kauli ya Mtume, man taraka thalatha juma'in, mwenye kuacha Jumatatu, tahawunan biha, kwa kudhalilisha Ijumaa hiyo. Maana tahawunan biha ai amedhalilisha, liqillati lihtimami biamriha, kwa sababu ya kufanya uchache wa umuhimu wa jambo lenyewe la kule kwenda Ijumaa, kafanya ni uchache sana umuhimu wake. Akitaka atakwenda, asipotaka basi. Lianna alistikhfafa bifaraidhi llahi taala, kwa sababu kufanya wepesi, kupunguza uzito, bifaraidhi llahi taala, kwa fardhi za Mwenyezi Mungu mtukufu, kufanya wepesi ukaondosha uzito katika jambo la amri, jambo la fardhi, kufrun, kufrun, huo ni ukafiri. Lianna alistikhfafa, kwa sababu kufanya wepesi, bifaraidhi llahi taala, kwa jambo lolote ambalo ni lazima katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu amelazimisha, jambo lolote ambalo ni fardhi, mtu akatokezea akafanya wepesi akaondosha uzito, kufanya hivyo kufrun, ni ukafiri. Wanusiba, na imenasibishwa hapa ala annahu maf'ulun liajlihi, juu ya kwamba imewekwa kinahau kama ni maf'ulun liajlihi au halun, au katika hali ambayo inaonyesha maf'ul bihal au mutahawinan, au huyo mwenyewe ni mwenye kufanya udhalilifu kwa sala ya Ijumaa, anaidhalilisha, anaiondoshea umuhimu, anaipunguzia uzito. Falaalla tariki salati aljumua, na huenda basi muachaji wa sala ya Ijumaa, wama aktharuhum hadhihi alayami, na wingi ulioje kwa wenye kuacha Ijumaa katika siku hizi. Wama aktharuhum, na wingi ulioje wa waachaji wa sala ya Ijumaa hadhihi alayami, katika siku hizi tunazoishi. Yantabihuna, huenda ikawa sasa labda wanazindukana. Wayafiquna, na huenda ikawa sasa ndiyo kwanza wanaamka kwa kusema sema haya maneno. Min ghaihihim, kutokana na upuuzi wao wa kidunia. Alladhi, upuuzi ambao hum fihi, wao ndani ya upuuzi huo, sadiruna, wameemewa kabisa, hawajui walifanyalo. Wa akhassu minhum, na sehemu makhsusi hasa katika wao, al-asnafu atalia, ni hizi namna zifuatazo ndizo zinaonekana zimeacha Ijumaa sana. Mashahidi kuratil qadam, katika dunia leo makafiri wametupata sana Waislamu katika huu mchezo wa kandanda, mchezo wa futboli. Kwa hakika wametuokota, wametupata vizuri, hususan katika maeneo ya nchi za Kiislamu.
Kama Saudi Arabia hivi sasa na sehemu nyingine kama Qatar, Abu Dhabi, Dubai na sehemu nyingi sana duniani katika maeneo ya Waislamu wamepatikana sana Waislamu katika hii riadha ya mchezo wa futboli. Ilikuwa ni riadha nzuri. Uislamu haukatai riadha, Uislamu unahimiza riadha, ni sehemu ya kujiandaa kwa ajili ya jihadi. Riadha anatakiwa kijana wa Kiislamu mkakamavu, mwili wake umetengenea, wakati wowote yuko tayari, ana stamina ya kutosha, ana pumzi za kutosha. Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja baadhi ya riadha kwa majina, akasema allimu auladakum asibahata, wafundisheni watoto wenu wa kiume hasa michezo ya kuogelea baharini. Uislamu unataka riadha, unahimiza riadha, bali amri ya Mtume inaonyesha kama kwamba wal amru yaktadhi alwujub, amri hii inaonyesha kwamba ina hukumu wajibu, kwamba lazima kila Muislamu awe anaweza kuyakamata maji, anaweza kuogelea, anaweza angalau kujizuia asizame. Kama imetokezea ajali, basi anaweza kujizuia juu ya maji mpaka itapokuja nusra ya kuokolewa yeye. Lakini asije kawa Muislamu ni nanga, atakuwa ameidhalilisha kauli ya Mtume, maana ni amri. Akipatikana Muislamu ambaye ni nanga, akianguka kwenye maji ni kwamba nanga anakwenda kichini, anayanywa maji, haya ni makosa makubwa, atakuwa amedharau amri ya Mtume. Mtume akataka watu wajue kuogelea, hasa hasa watu kama sisi tuliozungukwa na bahari kila upande katika visiwa vyetu, ndio kabisa tutakwenda kuona haya, nyuso zitakuwa chini zimeinama mbele ya Bwana Mtume siku ya Kiyama. Kwenda mtu katika visiwa vyetu sisi hajajua kuyakamata maji, atakwenda kuona haya, hawezi kumzama Mtume Mwenyezi Mungu. Sheti watu wa visiwani humo wanayakamata maji vile muogeleo, kwa sababu Mtume kaamrisha. Kwa hivyo Uislamu kwa mnasaba wake riadha unazikubali, unazipokea, lakini kuna baadhi ya michezo imewafikisha Waislamu pahala pabaya. Na kwa upande wa makafiri wanazitumia riadha hizi dhidi ya vijana wa Kiislamu kuwaondoshea mazingatio ya ibada, kuwaondoshea umuhimu wa kumtii Mwenyezi Mungu. Wanawafanya wakitaka wasitake waabudie hii michezo badala ya Mwenyezi Mungu. Na naam, tayari michezo inaabudiwa. Baadhi ya watu na baadhi ya miji michezo wanaiabudu kabisa. Inatosha kuwa michezo inaabudiwa pale zinaponadiwa swala, adhana zikawa zinanadiwa na Mwenyezi Mungu akatajwa kuwa ni mkubwa katika adhana zile, na bado watu wakawa bado wamo kwenye game zao. Inaonyesha wazi wazi kwamba michezo ile inaabudiwa sasa na Mwenyezi Mungu amedharauliwa. Grupu ya pili ambayo tutaizungumza vile vile, hawa ni waachaji wa Ijumaa, walhirsu ala almuluki wassalatin. Mbali ya michezo, kuna watu ambao kazi yao katika maisha ya kidunia wameajiriwa katika ulinzi, wanawalinda wafalme na watawala. Hawa nao vile vile ni Waislamu ambao nyakati za kuswali Ijumaa wao wanabaki milangoni misikitini, ati wale wafalme wa mondano na swali, wao wamebaki wanawalinda na kwamba hawaswali Ijumaa. Ama hilo ni jambo kubwa. Ama hapa ni pa kusikitikiwa sana, hii grupu ya pili. Na la tatu, wala arusu, na maarusi nao vile vile siku za fungate, bibi na bwana, angalau huyo bibi hana wajibu yeye wa kwenda kuswali Ijumaa, kwake wajibu umeondoshwa akitaka tu, lakini kivumbi kiko kwa mwanamume. Sijui nani kamwambia kwamba mtu akiwa kwenye fungate hatakiwi kutoka nje. Kutoka nje kwenyewe basi mpaka msikitini pia, mpaka sala ya Ijumaa na jamaa pia. Basi anabaki katika uharusi wake na anawaendekeza wanawake ndani ya nyumba. Usifanyie uchuro sisi hapa, Bwana harusi hatoke, hatoke, naye hatoke kweli. Wanawake wamemkazania kwa milangoni pale, usifanyie uchuro, na anakubali kuwa ni uchuro kwenda kuswali msikitini. Khasira dunya wal akhirah, huko ni kukhasirika kwa dunia na akhira. Mwenyezi Mungu atatia ukorofi katika harusi yake lazima. Madhali amemdharau muumbaji, amedhalilisha ibada, asitegemee kama kutakuwa na furaha katika harusi ile, kutakuwa na maudhi lazima. Amekhasirika duniani na amekhasirika na akhira vile vile. Dhalika huwa alkhusranu almubin, na huko ndo kukhasirika kulikokuwa kukubwa sana. Dhalika huwa alkhusranu almubin. Wa min jamhuri alqura, na tukianza na ile grupu ya mwanzo ambao hawa ni wengi zaidi katika wanaoacha kusali Ijumaa ni watu waliobabaishwa na hii mipira hii katika nchi za Kiislamu Arabuni. Sasa hii mipira hii imekuwa ni ibada rasmi, sio maskhara, ibada hasa. Tishio liliyopo ni kwamba maulama ndiyo wenye vilabu, mashekhe ndiyo wenye vilabu katika miji ya Kiislamu hivi sasa, na wana finance vilabu vya mpira hivi kwa kiwango cha kutisha, kiasi ambacho pesa zile kama zingetumiwa katika jambo lenye manufaa la kuimarisha Uislamu, Uislamu ungepiga hatua kubwa duniani. Lakini sasa matokeo yake petrol dollars, zile dola za Kimarekani ambazo zimepatikana pato lake na petroli, zinayayushwa katika vilabu vya mipira, na Waislamu wanabaki kusota katika umasikini na idhilali na kuwaabudu makafiri, mpaka Muislamu anakuwa mnyonge, ameajiriwa pahala, kafiri hataki ende akasali Ijumaa, na anamwambia ukenda Ijumaa na kukata siku au na kufukuza kazi kabisa. Sitaki kuona mtu mimi hapa wakati wa kazi amekwenda kusali Ijumaa. Ijumaa, Ijumaa nini Ijumaa? Wa min jamhuri alqura, na katika wingi wa watu ambao wanashughulikia mipira, alladhina, wale ambao kwa watu wenye kitabu cha Alqaul Mubin fi Akhta'i Musallin, napita sasa kwenye ukurasa nambari 318 kwenye kichwa cha maneno nukta nambari 54 juu kabisa upande wa kulia, takhallafa alafun, wamekaa nyuma, wamekwenda kinyume maelfu, min mashahidi kuratil qadam, kutokana na kushuhudia mpira wa miguu, wameacha an salati aljumaa, kusali Ijumaa. Hapa ndipo tunapoishi kwa wenye kitabu inshallah. Alladhina, hawa ni wale ambao yasilu adaduhum, inafika idadi yao ila miatil ulufi, kwenye mamia ya maelfu, mamia ya maelfu, yaani hiyo ni milango ya malaki. Kama Waislamu wanapatikana kwenye mji malaki hawendi kusali Ijumaa, basi hiyo ni nuksi kubwa sana katika jamii ya Kiislamu. Nuksi yenyewe ni kwamba wanapatilizwa vibaya Waislamu. Kama watapatikana Waislamu katika nchi moja malaki wameacha swali Ijumaa, na mtu mmoja tu anapigwa chapa ya unafiki kwa kauli ya Mtume. Je, Waislamu malaki wote wapigwa chapa ya unafiki katika Uislamu, kumetokea nini tena? Ina maana katika jamii ya Waislamu hakuna kitu wala hakuna watu, kuna wanafiki watupu. Ukimuozesha mwanao wewe unamuozesha mnafiki. Ina maana hata ukimfuata imamu msikitini kwa hali kama hii unamfuata mnafiki. Kama utakaa darasani unasomeshwa na mtu, unasomeshwa na mnafiki.
Kama unanunua biashara yako pahala, unauziwa na mnafiki, na huyo muuzaji naye vile vile anamuuzia mnafiki naye vile vile, alimradi unafiki mtupu. Sasa ikiwa milango ya waliopigwa na chapa ya unafiki ni milango ya malaki, malaki hawa yajtamiuna, wanakusanyika fi wakti salati aljumua, katika wakati wa swala ya Ijumaa, kama saa hizi ambapo karibu Ijumaa itaswaliwa. Tayari katika baadhi ya miji watu sasa hivi washakusanyika fi almudarrajati, katika maeneo ya kupandia vyombo, imma ni vituo vya mabasi au ni vituo vya treni au wamo katika sehemu ya bandari wanangoja kupanda chombo cha baharini, au wako pahala katika uwanja wa ndege wanangoja kupanda chombo cha anga, na safari yao wanakwenda wapi? Kuna mechi ya futuboli, ni kwamba hawawezi kuikosa. Saa hizi watu wako pahala. Wayunadihim munadi samaa, na anawatangazia wao mtangazaji wa mbinguni. Wayunadihim munadi samaa, na anawatangazia mtangazaji wa mbinguni. Walakin, na lakini, anna lahum an yastajibu lahu, wapi watakuwa na nafasi ya kumsikiliza na kumuitikia, na akili zote zimekwisha zama pande mmoja. Walakin anna lahum, itapatikana nafasi an yastajibu lahu, kumuitikia mlingani huyu, mlingani kutoka mbinguni. Waqad ta'attalat uquluhum, akili zao kwa hakika zimeshakuwa zinaning'inia, ziko huru, ziko ovyo, hazina pa kushika. Wamatat ahasisuhum, na hisia zao katika upande wa dini zimekufa completely. Hakuna hisia tena kama kuna kitu kiitwacho dini na kwamba sasa hivi ni wakati wa ibada. Kesha kufa kabisa Muislamu katika akili yake, katika moyo wake hakuna hata hisia ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwenda kumtaja sasa hivi. Mukabilu madha, akili zimeharibika na hisia zimekufa kwa kukabiliana na jambo gani basi? Mukabilu taassubi, kwa kukabiliana na jambo la taassubi, la kushikilia. Almuqitu lilfarqi, kuweka pahala maalum kwamba yeye ni mwanachama wa klabu fulani arriadhia, ya riadha hii ya mchezo wa futuboli, almukhtalifa, na mwingine yuko katika klabu chingine. Sasa pana mashindano, mashindano ya matusi, mashindano ya kamari. Waislamu wameingia kwenye kamari, wanafutana Mercedes Benz, wanafutana majumba makasri, wanafutana mali chungu nzima iliyoko benki, akaunti yote mtu anaitia kwa sababu ya klabu yake, anasema kwamba itashinda leo, na pengine si klabu yake wala si mwanachama, yeye ni mpenzi tu wa klabu ile. Fahadha yushajji'u fariqan, utamkuta huyu mmoja anashabikia na kuishajiisha timu fulani, wadhaka, na yule mwingine yushajji'u fariqan, anashajiisha timu akhara nyingine. Bal la kutisha zaidi, pahala walipotitia kitanzi makafiri na kwamba shingo zimenyenyekea, kitanzi kimekaa kwenye koo kimekaba. Wamesema kwamba Qur'ani hatuwezi kuikadhibisha, wala Waislamu kwa vita vya ana kwa ana kupambana nao. Tarehe imeonyesha kwamba lazima watashinda hawa. Sisi vita vyetu ni kuwazubaisha vijana wa Kiislamu, tuwatoe katika mafuhumu ya dini, tuwatoe katika mapenzi ya dini. Vipi tutawatoa? Ni kutandika anasa katika dunia, michezo hii na hivi na hivi. Wamejitahidi, wamefanya mchezo wa kandanda mpaka ni ibada, amekuwa kama ni Mungu. Mchezo umekuwa kama ni Mungu. Utashangaa kusikia mchezaji mmoja namna anavyonunuliwa na Waislamu. Utashangaa. Kuna kipindi kabla hajanaswa Diego Maradona na kashfa ya madawa ya kulevya, Saudi Arabia, nchi kama Saudi Arabia, kilabu kimoja kinamchukua Diego Maradona kwa mamilioni ya madola ya Kimarekani kwa ajili ya kuja kufanya mchezo mmoja tu wa maonyesho wa kilabu ile. Basi fahari yake kwamba amekuja Diego Maradona amechezea klabu yetu japo kwa mara moja kwa mamilioni. Pesa zile wallahi Mwenyezi Mungu atakubali, atawasakama watu yaumul qiyama. Wao ni masul, wao Mwenyezi Mungu amewapa dhamana zile kama ni amana kwa kuutazama Uislamu. Wana haki zaidi wao kuutupia Uislamu macho kila pembe ya dunia. Waislamu wana shida gani? Wana matatizo gani? Wao wana haki zaidi kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapa nyenzo, amewapa mali, katandika petroli, na kabla ya hapo alikuwa maskini sana Arabuni. Na akitaka Mwenyezi Mungu wakati wowote anaweza kuikausha petroli kwenye ardhi yao akaipeleka kwengine, na wakarejea tena Waarabu vile vile kupita kisafiri katika upepo wa monsoon kuja Unguja kuja kuuza papa na ng'onda huko. Sio alikuwa hivyo tu, lakini mambo Mwenyezi Mungu ameyageuza baadaye, kawatandikia petroli kule. Matokeo yake ni kwamba sasa wanaabudia michezo ya futboli. Si kama tunayasema haya, Uislamu uje uonekane ni kitu duni sana, hautaki hata kucheza, hautaki hata riadha. La, kauli ya Mtume inaonekana wazi, kataja baadhi ya riadha kwa jina na akatoa amri, wafundisheni watoto wenu wa Kiislamu michezo kama vile kuogelea na kutupa shabaha, wawe wazuri wa kurembea shabaha, kwa sababu katika Uislamu hii michezo ni lengo maalum la kumtayarisha Muislamu katika mapambano ya jihadi na makafiri. Sio kwamba azubaye Muislamu awe mpumbavu kiasi ambacho adhana ziadhimiwe hana habari, yuko kwenye michezo. Haikuja hivyo michezo. Katika Uislamu michezo inakubalika, lakini inamweka Mwenyezi Mungu mbele zaidi. Ile michezo iwe inampeleka mtu kwa Mwenyezi Mungu zaidi, kuipenda dini zaidi, kuwa tayari kupigania dini zaidi, ndo kazi yake riadha katika Uislamu. Bal inna a'la albaiti alwahid, la kutisha zaidi, utakuta watu wa nyumba moja yankasimuna, wanagawanyika watu hawa familia moja, mtu na ndugu yake, mtu na mwanawe, baba mtu na mwanawe, baba klabu yake nyingine, mwanawe klabu yake nyingine. Na unafika wakati mwanawe ati anamwambia baba mtu, nitakuachia radhi mimi kama hukuacha klabu kadhaa kadhaa, lazima uje ucheze klabu ya baba yako. Haya, wanatamkiana mpaka kuachiana radhi. Si kama atamwachia radhi kwa kuwa hasali hivyo, ni kwamba haji kwenye klabu yake ya mpira. Yanqasimuna ala anfusihim, wanagawanyika juu ya nafsi zao. Hadha yattabi'u fariqan, huyu mmoja ndani ya nyumba moja anafuata klabu fulani, wadhaka yatba'u fariqan, na mwingine anaifuata timu nyingine akhara. Walam yaqifu al-amru inda haddi at-tashji'i, na jambo lenyewe halikukomea katika mpaka wa kushajiisha tu, si kama wanashabikia tu, si kama ni ushabiki tu na kuzomeana tu, la, bal taaddahu, bali jambo limewapelekea kwenye uadui, ila sukhriyati atba'i, mpaka kwenye kufanya mambo ya maskhara yaliyopita mpaka ya wale wafuataji wa vilabu vyao, alfariqi almuntasir, yaani katika timu zenye kushinda zafanyiana uadui, wastihzaihim, na kuwafanyia shere, min atba'i almunhazimina, kuwafanyia shere wale ambao wameshindwa. Wale walioshinda sasa wanakuja na maneno ya kashfa, maneno ya matusi na vituko vya kiajabu ajabu. Wa fi nihayati almatafi, na mwisho wake kelele hizi na tashtiti hizi, yakunu hunaka ashajaru, hapo tena watokea ugomvi, wala araku, na mapigano ya umwagaji wa damu. Damu zinamwagika mpaka kwenye viwanja vya michezo, na wanauana sasa hivi Waislamu wanauana, wanachomana visu, wanapigana risasi. Basi wako wapi hapo? Si jihadi hiyo, na si kama kambarizi kafiri katika jihadi, la.
Anapigana Muislamu na Muislamu, na ni mtu na ndugu yake wako nyumba moja, kwamba wako timu mbali mbali, wanafika mpaka kuchomana visu. Na kama watakuwa ni wachezaji sasa, ndugu mtu klabu nyingine, kaka mtu klabu nyingine, kaka mtu amewekewa ndugu yake asipite. Juu kuna washangiliaji wanamtia wazimu, na katika wazimu wanaomtia, muue, mkate panga, mkate mtama, kwa lugha nyingine, fungua mbwa, anakuchezea huyo, fungua mbwa. Kaka mtu anafungua mbwa kweli, anaruka miguu miwili mpaka kifuani kwa ndugu yake. Wote hawa wanasema la ilaha illallah, na wako katika nyumba moja na wametoka tumbo moja, lakini vilabu vya mpira vimewafanya sasa wamwage damu. Insha Allah, maudhui ya makosa haya kuhusu subject hii ya sala ya Ijumaa ni ndefu. Tutakwenda hatua baada ya hatua, kidogo kidogo, huenda nafsi zikaamka, zikazindukana, zikajua nini la muhimu kufanywa. Huenda Mwenyezi Mungu akatusaidia kwa makelele haya, huenda akatuamsha. Lakini hivi sasa Waislamu wamezama pahala pabaya katika michezo hii, tukipenda tusipende. Na huko wenzetu katika nchi za Kiislamu ndio wametuzidi zaidi, wao wanatumia mpaka mali nyingi sana, na makafiri wamepata kwa hakika nganda ya karata walioitupa wanaichezea vizuri, turufu yake inaonekana inafanya kazi vizuri sana. Wametuzubaisha na tumezubaa vizuri sana, na wao ndo wanaopeleka kocha katika nchi za Kiislamu kabisa. Wamefanya mpaka pesa za Waislamu ziyayuke kuwayukia wao. Material ya jezi zatoka kwao ndo wanawapelekea Waislamu, material ya viatu zatoka kwao, material nzuri ya mipira yatoka kwao, mpaka waalimu yatoka kwao, kila kitu kwao. Wanachukua kila kitu kwa Waislamu, na Waislamu wenyewe wamekwisha kuwaharibu akili zao, mpaka ibada za Mwenyezi Mungu sasa hawazijali. Na akifika huyo kocha kafiri katika miji ya Kiislamu, fursa zote lazima apatiwe, ulevi mbali, matibabu ya hospitali mbali, sijui nyama ya nguruwe lazima apatiwe, kitu gani kitu gani, na mpaka zinaa itakuwa tabu kuendeka kwa mtu yoyote, lakini yeye lazima apatiwe. Mpaka mwanamke wa kustarehe naye lazima apatiwe, kitoto cha Kiislamu lazima kirubuniwe, kende kumfurahisha kocha futboli. Haya mambo kwa hakika si ya maskhara, wasifanye maskhara watu. Wama khalaqtu ljinna wal insa, mimi sikuumba majini na binadamu bure bure kwa kuja kucheza mpira tu hapa, illa liya'budun, isipokuwa kuja kuniabudu mimi hapa duniani. Hatusemi kwamba Waislamu wasicheze. Waislamu wanatakiwa sana kucheza, lakini kwa malengo maalum. Tena kama sisi tutapatikana visiwani hapa, mtu ajue kuogelea, wallahi fanya dhambi kubwa kwa amri ya Mtume. Mtume akatuamrisha tuamrishe watoto wetu kuogelea. Kwa hivyo kama anapatikana Muislamu yeye mwenyewe baba mtu ajue kuogelea, huyo mwanawe atamfundisha lini? Hii ni amri kama kuswali, lazima Muislamu acheze, lakini michezo ile iwe inampeleka zaidi kumpenda Mwenyezi Mungu na kujitayarisha kupigania dini. Alimradi hiyo ndio malengo ya michezo. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكن لنا ولا تكن علينا، وارفعنا ولا تضعنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم. برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت، ولا كربا إلا فرجت، ولا عيبا إلا سترت، ولا دينا إلا أديت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا ميتا إلا رحمت، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiendelea kuzinduana na kukumbushana juu ya mambo yenye faida na sisi umma wa Muhammad katika siku hii tukufu na katika wakati huu tulionao, tunaitumia fursa hii ya kuzinduana na kukumbushana mambo yenye faida. Katika hayo ni kuhusiana na utukufu wa siku ya Ijumaa na makosa tunayoyafanya kila siku katika siku hii ya Ijumaa. Basi tunazinduana na kukumbushana ili Katika dunia na pumbao ya michezo. Jamhurul Qura, wengi katika wapendao michezo duniani wamepata nafasi mpira wa miguu kupendwa na maelfu na mamilioni. Alladhina, wengi wao wanaoacha kusali Ijumaa kwa sababu ya mchezo huu, yasilu adaduhum ila miati luluf, inafikia idadi yao kwenye mamia ya maelfu, yani milango ya malaki. Yajtamiuna, wanakusanyika Waislamu kuanzia watu wazima na vijana na wadogo, na siku hizi mpaka wanawake. Wakati salati ljumua, wanakusanyika katika wakati wa sala ya Ijumaa saa kama hizi, fi almudarajati, katika maeneo maalum ya kupandia vyombo kwa ajili ya usafiri. Imma wanangojea mabasi au wanangojea treni au wako bandarini wanangoja vyombo vya baharini au wako katika viwanja vya ndege wanangoja usafiri wa anga. Watu wanakwenda kushuhudia mapambano ya mpira wa miguu, na kwa bahati inaangukia safari yao ile siku ya Ijumaa, basi Ijumaa inawasili wakati. Wayunadihim samai, na anawapigia kelele wao kuwaita yule mlinganiaji wa mbinguni. Walakin, na lakini, anna lahum an yastajibu lahu, kwa namna gani watapata wao kumwitikia mlinganiaji huyo? Waqad taatalat uquluhum, na akili zao zimekwisha pumbaa kabisa na mchezo hii, zimetekwa akili zao. Wamatat ahasithuhum, na hisia zao vile vile kwa upande wa kidini zimekufa kabisa kabisa. Hakuna mtu mwenye hisia ya marufuku ya dini kwamba hii leo siku ya Ijumaa ni siku gani, Muislamu anatakiwa leo awe vipi, ahudhurie msikitini saa ngapi. Hisia hizo zimekwisha potea kabisa, hazipo. Muqabilu hadha, zimepotea akili na hisia kwa kukabiliana na jambo gani? Muqabilu taasubi, kwa kukabiliana na mambo ya kufikiria almuqifu, yachukizayo, lilfarqi riyadhia, kwa kupendelea mtu timu fulani ya riadha almukhtalifa, timu mbalimbali. Mtu anapokashikilia jambo fulani hawezi kujikosa, fahadha yushjiu fariqan, anapatikana Muislamu huyu anaishajiisha na kuishabikia timu fulani. Wadhaka yushjiu fariqan akhar, na yule mwingine anaishabikia na kuishajiisha timu nyingine na kuigharimia na kuinunulia vifaa vya mchezo. Imekuwa akili yake yote kwa hakika iko pale, ibada ya Mwenyezi Mungu iko nyuma. Sasa timu ya mchezo ndio akili ya binadamu yote iko pale, wakati wote anakutumia pale. Hata ukienda kwake watakwambia mkewe na wanawe, huyu saa hizi kamtizame kilabuni, sio enda msikitini, hapana, huyu utamkuta kilabuni, kilabuni kwake kwa mpira yuko pale. Bal inna ahla albaiti alwahid, la kusikitisha na la kutisha sana, hakika watu wa nyumba moja yankasimuna ala anfusihim, wanagawanyika wenyewe kwa nafsi zao. Hadha yatbau fariqan, huyu mmoja ndani ya nyumba fulani anaipenda anaifuata timu fulani. Wadhaka yatbau fariqan akhara, na yule mwingine anaipenda na kuishabikia timu fulani. Walam yakif al-amru inda haddi tashji'i, wala jambo halikusita katika mpaka kushajiisha tu, ikawa labda wanashajiisha tu, labda wanatumia pesa zao tu ili timu ishinde tu, bal taaddahu, bali ikapelekea mpaka uadui, ila sukhriyati atba'i fariqi, katika jambo la kutaniana. Mwanzo inaanza ni utani tu wa kutanziana masahaba na kudharauliana na kutumiana katika ile timu ambayo almuntasir imepata ushindi wa istihzaihim, hawa waliopata ushindi kuwafanyia maskhara na stihzai min atbai munhazimina, katika Au kutaniana huku, yakunu hunaka alshajaru, hapo tena unazuka ugomvi, walaraku, na umwagaji wa damu kwa mapambano ya mapigano ya ndugu kwa ndugu, jamaa kwa jamaa, watu wa nyumba moja. Alladhi, mapambano ambayo yaduru baina mushajii lfariqaini, yanazunguka kati ya wenye kushajiisha timu mbili, huyu na huyu, pengine ni baba mmoja mama mmoja, bali hupatikana mke na mume, mke akawa anaishabikia timu fulani na mume anaishabikia timu fulani. Ikafika wakati mpaka haki za ndoa hazipatikani, mwanamke anakataa kwa sababu timu yake imeshindwa na anamtia adabu mumewe. Basi kwa hivyo mimi leo mimi na wewe tusiulizane, kila mmoja aelekee kwake, hali ya kuwa katika Uislamu, katika jambo lililokipa kipaumbele na zito sana ni masala ya zaujia, mke na mume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametamka waziwazi, idha daa rajulu imraatahu ila firashi, atakapomwita mtu mwanamume mkewe katika nafasi yake ya kulala, walam tati, na mwanamke asende, asiitikie wito kwa kukidhi haja ya matamanio ya mumewe. Hilo jambo ni la lazima kwa mwanamke atekeleze, kwake ni lazima, ni katika haki ya mwanamume iliyo wajibu kutekelezwa juu ya mwanamke. Walam taatihi, kisha mwanamke asende. Mtume katamka waziwazi, la'anathu lmalaikatu, mwanamke yule humlaani malaika, tena laana yenyewe dakika 5 au robo saa au nusu saa, kwa usiku ule kucha, hata tusbiha, mpaka atakapoamka. Bukhari mbele watu wamenukuu katika vyombo maalum maneno yao michezo ya kwa lengo maalum na wanatuleta mtandao